Na treni ilikuwa inapita.
Mimi mara ya kwanza nilipata uteuzi ilikuwa ni mwezi Julai 2020, na wakati ule nilikuwa tayari nina miaka miwili nimesha staafu, nilikuwa nafanya kwa mkataba. Kwa hiyo nilipopokea ule uteuzi ilikuwa ni surprise. Lakini mwaka jana baada ya ule msiba wa kitaifa tena, mama alitengeneza tena mkeka, walikuwa naita Wakati ule mkeka unatengenezwa, waliofika nyumbani kwangu walikuta nishafunga maboksi kabisa. Na nilikuwa nawaambia uteuzi ni discretion ya aliyekuteua. Lakini bado Mheshimiwa Rais akaonyesha imani kubwa, na nilikuwa ni miongoni mwa wakuu wa mikoa wawili ambao tulibakizwa katika vituo vyetu. Namshukuru sana kwa imani hiyo. Lakini nikupongeze sana ndugu yangu Mheshimiwa Waziri Kindamba. Wakati tukifanya vikao na Mheshimiwa Waziri Mkuu, ulikuwa unatupigia simu unauliza, "He, Njombe?" Mimi nabonyeza nikasema tuko tayari kwa maelekezo. Unazunguka unazunguka, kumbe usijue na wewe zamu yako inakuja kuulizwa kama Njombe mko timamu tayari kupokea maelekezo. Karibu sana Njombe.
Asante sana.
Lakini niseme ni imani kubwa ya Mheshimiwa Rais. Mimi jana nimemsikiliza baada ya uapisho. Ni kweli Mheshimiwa Rais, kama ilivyo kwa wananchi wa Njombe, wanayo matarajio makubwa sana kwa maendeleo ya wananchi wa Njombe. Lakini mimi niseme unayo timu nzuri. Unayo timu nzuri kuanzia kwa katibu tawala wa mkoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi, makatibu tawala wasaidizi, lakini muhimu zaidi kwenye chama. Na uhusiano mzuri sana na chama, na shughuli zetu kwa kweli tumekuwa tukifanya kwa pamoja sana. Tulikuwa tukipokea maelekezo, na mimi niseme sikuwahi kupungukiwa wakati tukiwa kwenye shughuli za maendeleo. Mwenyekiti wa chama, katibu wa chama, kwenye jumuiya zote, hata kamati ya siasa kwa jumla, kwa kweli tumefanya nao kazi kwa karibu sana. Lakini hata waheshimiwa wabunge na waheshimiwa madiwani nimepata ushirikiano mkubwa sana. Lakini usiku nilikuwa nikijaribu kutafakari, mimi nimehudumia kwa miaka mingi kidogo kwenye serikali hii. Hakujawa na kipindi kizuri cha kufanya kazi kama kipindi hiki. Miaka ya nyuma mimi nimewahi kuhudumu pale wizarani. Tulikuwa tukiandaa majibu ya wabunge ambayo wanakuwa wanauliza. Kuna sehemu serikali iliahidi inakuwa ile ahadi haijatekelezwa. Kwa hiyo mnaandaa majibu pale, yani mnatafuta maneno mpaka wakati mwingine maneno yanaisha. Ndio wakati ule tukaanzisha na mchakato, tuna serikali na mpango wa kuanzisha mpango, yani yote ni kuhangaika kutafuta majibu. Lakini niseme katika kipindi hiki kwa moyo wa dhati kabisa, kazi imekuwa ni rahisi mno, kwa sababu uwezeshaji ambao Mheshimiwa Rais ameufanya, naye ameanza nyuma katika awamu zilizopita, lakini awamu hii kwa kweli fedha tulizopokea kwa mfano mkoani kwetu ni nyingi sana. Na mimi niseme hata ya mafanikio ambayo yameonekana ni kwa sababu ya uwezeshaji mkubwa ambao tumeupata kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, yote haya yamesababishwa na ushirikiano. Tulikuwa na teamwork, tulikuwa na ushirikiano wa karibu sana. Na ni kweli kiongozi peke yake hawezi kufanya lolote la ajabu. Muhimu zaidi ni ushirikiano. Kwa hiyo mimi niwaombe sana waheshimiwa wakuu wa wilaya, katibu tawala wa mkoa, wakurugenzi, ushirikiano ambao mmenipa mimi tuudumishe, tuendeleze, na ikiwezekana tuongeze kwa mkuu wetu wa mkoa. Naomba tupige makofi angalau kwa hilo. Unajua Eneo utakalopata shida kwa sisi Wabena huwa ni vigumu sana kujua kama tumefurahi ama tumechukia. Kwa hiyo unaweza ukahutubia mwanzo mwisho, makofi inabidi uyaombe. Kwa hiyo nasema piga makofi, hiyo inakuwa kawaida, na ukiwakumbusha wanapiga.
Kwenda kuinogesha Njombe. Nitatamani kuanzia pale Mhandisi Rubia alipoishia, tunasonga. Mimi mtu wa pwani, kwa hiyo mtanisamehe, nitakuwa na kauli nyingi sana za kipwani na mesali na nahau na misamiati mingi. Kwa hiyo ndugu yangu Rubia, mimi usinichoke, kama nilivyosema jana kwenye simu, nitakupigia simu, nitakutumia message za WhatsApp, bana, kuna hili wewe ulikuwa unafanyeje, au wewe unafanyeje, au wewe hili lingekukuta ungepita njia gani?
Karibu.
Na sisi watu wa pwani tunasema mibuyu ya zamani huwa haikatwi. Mibuyu ya zamani haikatwi, kwa sababu upo wakati utaihitaji, aidha kwa matambiko au kwa shughuli yoyote tu.
Hiyo matambiko nzuri zaidi.
Umeona? Kwa hiyo tufanye kazi pamoja, mnishauri, mnielimishe, to pull the ideas pamoja, alafu tunasonga mbele. Failure ya Njombe au success ya Njombe ipo kwenye mabega yetu sisi tuliokuwa kwenye chumba hiki na wengineo ambao pengine kwa namna moja au nyingine hawakuweza kuwepo hapa, lakini sisi tukifaulu tumefaulu pamoja kama timu, lakini pia tukizama tunazama kama timu. Kwa hiyo it's not just about issue ya kusema RC amefeli, tutakuwa wote tumefeli, wakiwemo na wenye ilani yao pia chama tawala, kwamba mmeshindwa kutusimamia kama serikali kutekeleza yale ambayo yapo kwenye ilani ambayo Mheshimiwa Rais ameahidi kwa wananchi. Kwa hiyo naamini sana kwenye teamwork, na kwenye teamwork nilikuwa na teta na kwenye gari kidogo na wasaidizi wangu. You can imagine mimi I speak to the driver, mimi naongea na dereva, naongea na cleaner, naongea na messenger, sijali rank yako. Sijali. Kwa hiyo nikamwambia tukikaa kwenye mazungumzo inawezekana kabisa mtu wa chini akawa na wazo zuri sana. Yaani kuwa kiongozi hakukupi hakimiliki ya kwamba mawazo yako wewe ndio mazuri all the time. Haiko hivyo. Inawezekana kabisa mtu wa chini kabisa kwenye bottom of the pyramid akawa na wazo zuri kuliko wewe kwa juu. Kwa hiyo nitatamani nisikie mawazo na mimi nitakuwa na ya kwangu, alafu tuna wakati mwingine naweza tukashindana kwa hoja. Ukinishinda kwa hoja, hoja yako ikawa ina mantiki na ina nguvu, tutachukua hoja yako, ya kwangu mimi nitaiweka pembeni. Hiyo ndio leadership style ambayo nataka tuwe nayo Njombe. Lakini nikaenda mbali nikasema tukishakaa sasa tumebishana kwa hoja, au wakati mwingine hoja yako na hoja yangu inabidi tuzimeji ili tupate kitu kilichokuwa bora zaidi. Nikasema itakapotokea sasa wazo lako ndo nimeliadapt au tukaliadapt kwamba hili ndio tunakwenda nalo, hilo wazo sio la kwako tena, hilo la kwangu. Fair enough? Fair, si ndio? Yani DC kama umetoa wazo lako zuri sana na likakinzana na la kwangu, la kwako likawa na nguvu na ndio tukatembea nalo, basi hilo ndio wazo la mkoa. Na mimi ndio nalishikia bango kwamba jamani, wazo letu sisi ni hili. Kwa hiyo hata kama nitapigwa mishale na nini, mimi nitasema hapana, hili ndio wazo letu na wazo hili ni la kwangu na I own. Sasa sio tena nasema unajua wazo hili nilitoa mimi.